Mfalme Sauli kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza utaona Mungu ametoa maelekezo kwamba waende wakawateketeze Waamaleki. Amesema asibakie mtu hata mmoja, waharibu na kila watakachokikuta katika ufalme wa Waamaleki. Sauli anapanga jeshi lake, anaenda katika nchi husika. Biblia inasema anawaua watu wote, lakini anambakisha mfalme Agagi wa Waamaleki. Anaua vitu vyote, lakini anambakisha mfalme Agagi, na anabakisha vile vilivyo vya thamani na ile mifugo iliyonona iliyo na mafuta, anajitwalia, anajilimbikiza. Maelekezo ya Mungu unapofika, ua kila kitu, haribu kila kitu, usiache hata kimoja. Lakini mfalme Sauli anaacha kuisikia sauti ya Mungu, anafanya kinyume na Mungu alichomwelekeza. Sababu kubwa ya Mungu kuukataa ufalme wa Sauli ilikuwa ndio hii, kutokufuata maelekezo ya Mungu anayotaka. Leo hii Mungu anaweza kawa ametupa maelekezo kama kanisa au kama watumishi wa Mungu mmoja mmoja tunayemwamini Yesu Kristo. Kutii na kufanya sawasawa na maelekezo ya Mungu ndiyo tutaona mpenyo na mafanikio na yale Mungu alikusudia yaweze kutokea. Tunapokaza shingo zetu na kutegemea akili zetu, Sauli alitegemea akili yake. Kuna hali ya kukataliwa na Mungu. Kuna hali ya mambo kutokuwa kama vile Mungu alivyostahili. Mungu anamwambia Nabii Samueli, nimemkataa Sauli. Nimemkataa. Mimi ndio niliyemweka na kumpa kibali kwa wana wa Israeli, lakini leo hii nimemkataa. Kwa nini? Kwa sababu amefanya tofauti na maelekezo niliyompa. Mstari wa 22, Mfalme Samueli, Nabii Samueli anamwambia Mfalme Sauli, anamwambia, je, sadaka na dhabihu na vitu vinono vinono ni bora zaidi kuliko kutii sauti ya Mungu? Nisikize vizuri. Mfalme Sauli anatolewa kwenye nafasi, anakataliwa na Mungu kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Kuna nafasi Mungu anaweza akamweka mtu katika utumishi au katika familia au katika namna yote ile katika jamii, lakini kuendelea kuwepo kwenye nafasi na yote yaliyokusudiwa katika nafasi yaweze kuwa dhahiri, yaweze kudhihirika, inategemea sana na kufanya sawa sawa na sauti au maelekezo ya Mungu. Adamu na Eva, Mungu alipowaumba aliwaweka katika bustani ya Eden katika uwepo wa Mungu. Akawaambia kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 17, fanyeni hichi hichi msifanye. Walipofika na kushawishika na chanzo kingine cha sauti cha shetani Ibilisi, wakafanya tofauti na maelekezo ya awali. Hawakumwamini sauti ya Mungu, wakaamini chanzo kingine cha sauti. Biblia inasemaje kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 24? Mungu aliwatoa katika nafasi yake. Wakiwa katika uweponi mwa Bwana kwenye bustani ya Eden, kulikuwa hakuna njaa, kulikuwa hakuna shida. Wote ambao waliowapa majina na vyote walivyoviamuru na kupewa mamlaka ya kutisha na kutawala, baada ya kutolewa katika nafasi ile, mamlaka ya kutiisha na kutawala Mungu aliwapa awali ikawa haifanyi tena kazi ndani yao. Kuna namna ambavyo katika familia zetu, jamii tunazoishi, katika utumishi au katika kanisa, tunashindwa kutembea na mamlaka ya kimungu ya utiisho na kutawala, ile ambayo Kristo Yesu alikuja akaturejeshea, akasema mamlaka aliyopewa na Baba yangu ninawapa ninyi. Tunayo tayari. Adamu wa kwanza alipoteza pale bustani ya Eden, lakini Kristo Yesu ambaye ni Adamu wa mwisho aliturejeshea. Tunapoamini mwili wa Kristo tunaupokea ile mamlaka ya kimungu ya utiisho na utawala. Mamlaka hiyo inafanya kazi tukiwa ndani ya nafasi zetu katika Yesu Kristo. Nje ya nafasi haifanyi kazi. Kupewa kinywa cha mamlaka na utiisho kwenye familia tulizotokea, mamlaka ya kusikilizwa, mamlaka ya kuamuru mambo yaende, mamlaka ya kuvicommand situation na hali fulani na mazingira yaweze kutufavor, yaweze kutuitika, kuonesha response. Mamlaka hiyo ya kutiisha na kutawala na kufanya vitu viende vinatokana na mtu aliyeko katika nafasi Mungu aliyomwekea. Kuyaamuru mambo yaende ni mpaka uwe katika nafasi ya kimungu na ni mpaka ufanye sawa sawa Na maelekezo au sauti ya Mungu ndani yako. Kumbuka, Mungu sio anasababisha mabaya, mauti na uharibifu unaona wanadamu, sio Mungu anasababisha. Adamu wa kwanza na wanadamu wa kwanza walipoanza kuishi kwa tabu na shida na maradhi na magonjwa yakawa ni sehemu ya maisha yao, sio Mungu aliyosababisha, ni kutokutii sauti ya Mungu. Mwanadamu ameumbiwa utu huru wa kufanya maamuzi, nguvu ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi unaofanya leo kuamua kuitii sauti ya Mungu utakupeleka katika yaliyo mema na uzima. Uchaguzi utakaofanya leo wa kuikataa sauti ya Mungu, hata kama upo kanisani unanena kwa lugha mpya, hata kama unamsifu Mungu na kumtii, mabaya na uharibifu yatapatana na wewe tu. Kwa nini? Ni kwa sababu umekataa kufanyaje? Kuisikia sauti ya Mungu. Nisikize vizuri. Yuko mtu mwingine anaitwa Mfalme Ahabu wakati wa utawala wa nabii Eliya. Kwa neno la nabii Eliya alizuia mvua isinyeshe miaka kadha wa kadha. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alisema na taifa. Mfalme Ahabu akakataa kufanya sawasawa na maelekezo ya Mungu. Kwenye Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza na kuendelea. Madhara yakawapata wananchi, yakapata watu ambao hata hawakuhusika na kule kutokuitii sauti ya Mungu. Kwa mtu mmoja, inawezekana mfalme au kiongozi, kwa kutokutii mapenzi ya sauti ya Mungu, madhara yakapata wengine. Sio Mungu amependa, kuna mtu aliyetaka kuisikia sauti ya Mungu. Yamkini katika family member mmoja tu mwanafamilia akawa ni sababu ya mateso mengi ya wanafamilia yanayoendelea. Hata mchungaji anaweza kawa sababu ya kuteseka kwa waumini kanisani kwa kutofuata sauti ya Mungu au maelekezo ya Mungu anayotaka. Mungu ametupa nguvu ya kufanya maamuzi na uchaguzi ndani yetu, lakini matokeo yanatokana na maamuzi tunayoyafanya hatuwezi kuyazuia sisi kama wanadamu. Aidha ni mazuri au ni mabaya, ila nguvu ya kuchagua tu tumepewa ni free. Kinachotokea baada ya kuchagua, aidha ni kizuri kibaya, hatuna nguvu ya kukizuia matokeo yake. Mfalme Ahabu alikataa kuisikia sauti ya Mungu na Mungu akamkataa. Kwa neno la nabii Elijah alizuia mvua miaka kadhaa, na kwa neno lake alifungulia mvua. Mungu alimpa nabii Eliya kinywa cha mamlaka cha kufunga na kufungua. Mamlaka hiyo alipewa nabii Elijah na mimi na wewe tunayo, lakini Elijah alikaa katika nafasi yake. Ndio maana ile mamlaka na ile nguvu ya kimungu ikawa inafanya kazi. Leo tukiomba vitu havitokei, tusimlaumu Mungu. Kuna sehemu tujichunguze, kuna kitu ambacho tukifanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu au kama Mungu anavyokusudia sisi tufanye. Wakati wa Sodoma na Gomora tunaona mke wa Loti baada ya malaika kutoa maelekezo, usifanye hivi, walikuja wakatoa tahadhari, acheni uasi enyi watu wa Sodoma na Gomora. Walikataa kumsikia Mungu kupitia malaika wake. Uharibifu uliotokea sio Mungu alisababisha, kutokuamini kwao, kukaidi sauti ya Mungu ndio kuleta uharibifu juu ya maisha yao. Hata mke wa Loti kukaza shingo yake, kutokusikia maelekezo ya Mungu aliyotoa. Leo watu wengi leo wanapitia uharibifu wakati wanaenda kwa lugha mpya na wamejaza Roho wa Mungu ndani yao. Kwa nini? Biblia imesema kwenye waraka wa pili wa Korintho sura ya 5 mstari wa 7. Amesema Paulo mtume ameandika, hatuenendi kwa kuona. We are not moved by sight. Tunaenenda kwa kufanyaje? Kwa imani. Imani huja kwa kusikia, si ndio? Kwa sisi wana wa Mungu tunapaswa kuongozwa kwa maelekezo kamili ya Mungu. Hiyo kupitia ndoto, kupitia njozi, maono, kupitia sauti ya ndani, kupitia sauti ya watumishi wa Mungu wenye kumsikia Roho wa Mungu ndani yao. Tunaongozwa kama vile Mungu anataka sisi tuende. Hatuendi kama sisi akili zetu tunataka sisi tuende. Na bahati mbaya zaidi au bahati nzuri, akili ya Mungu ni upuuzi katika akili sensi za kibinadamu. Kwa muda mwingine Mungu anatoa maelekezo ya kipuuzi kabisa, ya kijinga, lakini katika huo upuuzi ndio Mungu anajitwalia utukufu wake. Katika huo upuuzi wengine wanaona ni upuuzi katika akili za kibinadamu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 2 utaona Wakati wa utawala wa waamuzi katika nchi ya Israeli, walipoingizwa waamuzi, wana wa Israeli walikataa kumtii Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Mungu aliwaambia mtakapofika nchi ya Kanaani mfanyaje? Kanaani muwaondoe wote mliowakuta, msichangamane nao. Ndio ilikuwa maelekezo ya Mungu. Walipofika wakabakisha baadhi ya makabila katika nchi ya Kanaani. Kwa nini Mungu aliwaambia waondoe? Alijua ile nchi ya Kanaani kuna watu wanaabudu miungu ya kigeni, miungu ya Baali. Watakapochangamana nalo ni lazima tu wataambukiza ile hali ya kuabudu masanamu na miungu ya Baali. Akamwambia waondoeni, waueni wote ili mkaishi mkaniabudu na kutumikia. Hawakufuata, wakabakiza baadhi ya watu, baadhi ya makabila. Nini kilichofuatia? Watoto wa wana wa Israeli wakaanza kuvutwa na miungu ya Baali, wakaacha kumwabudu Mungu wa pekee wa Israeli na wa kweli, wakaanza kuabudu na kuinamia miungu migeni ya Baali. Mungu akachukizwa nao. Mungu akachukizwa nao na akawaambia, katika nchi iliyoahidi baba zenu kwamba mtairithi, nchi ya kula maziwa na asali, mtafanywa watumwa katika nchi ya ahadi iliyoahidi. Waliingia katika nchi ya ahadi, lakini wakafanywa kuwa ni watumwa, wakaendeshwa na wale ambao walipaswa wawatawale. Hata hivi leo usipofuata maelekezo, mimi na wewe na yule, tusipofuata maelekezo, hata kama tunanena kwa lugha mpya, tupo kanisani, tunaweza tukaingia sehemu ambapo Mungu amesema nimekupa hapa, lakini hiyo sehemu ikafanyika wewe, ikakufanya wewe ni mtumwa, ukateseka, ukapambana hapo kwa kutofuata.